Wakati Tanzania mpaka sasa hivi tunajivunia kuwa na Tanzania sweetheart mmoja tu, mwili wake bwana unazidi kuwashangaza watu wengi sana kwa namna ambavyo umekuwa ukionekana. Niambie pia kupitia sehemu ya maoni, ni mwili gani ambao akionekana nao Wema Sepetu mtazamaji wangu unavutiwa nao? Je, ni ule wa kwanza au ni huu wa sasa hivi ambao unazidi kuzua vioja? Japokuwa yeye mwenyewe alisema huu ndo mwili ambao yeye anaupenda, yani kwa sababu watu wengi mlimfahamu Wema kwenye Miss Tanzania na mlimpenda vile ambavyo alikuwa mwembamba, so ndio maana ameamua kurudi nyuma. Lakini sasa matokeo ya huu mwili bwana, hembu kwanza napita na hizi comment kidogo, alafu nitakupa deep history inayohusiana na kinachoonekana kwenye huu mwili. Jemo Udako anasema anaonekana kalewa nzui. Nafikiri ni hapo ambapo unamtizama Wema Sepetu kupitia hii tukio ambalo alikuwa akilifanya, anaonekana kama alikuwa maji hivi dada yetu bwana. Sasa wewe jamaa amesema hivyo. Nataka nipate comment kadhaa hapa ambazo zinahusiana na muonekano wa huu mwili, ndio maana nakupitisha ujue wa Tanzania wana maoni gani, watu wenye wema wao sasa wanazungumza nini. Makorokocho anasema hapana, nashindwa hata kumzungumzia Wema kwenye huu muonekano. Sawa, tutajua. Nina Temba yeye anasema hayo mapaja ya Wema yanacheza kama mtu kati ya maji kwa mfuko kwa wa sawa bwana. Huko mbele matusi yamekuwa mengi sana, so sitapita nayo, lakini jamaa pia anadisi. Nafikiri ukitizama unaona hizo hips za Wema Sepetu ndio kitu jamaa anakizungumzia hapa. Yuko mwingine hapa anaitwa Snaga Boy Platnumz anasema natamani kucomment ninachokiona kwa Tanzania Sweetheart, ila jamani namuonea huruma sana. Nimesema mimi wa Tanzania wako na mambo mengi. Yaani huruma ni kwa sababu ya anachokiona kwenye mwili wa Wema Sepetu kwenye wakati yuko na hawa wa China hapa kwenye hili jambo nafikiri. Anaitwa Salma Kishepu anasema hawa wa China sawa, pia ameandika maneno ambayo sio vizuri kuenda nayo hewani. Leila Samboni anasema mmiliki halali wa bando langu mimi ni Wema Sepetu tu, hata miguu ingekuwaje na shepu imeharibikaje bado mimi niko naye. So nimekuambia Watanzania ni jinsi gani wanaichukulia Wema, japokuwa amesema hii shepu ndio yeye anaipenda, lakini watu wanaamini kama imeharibika hivi. Ni mambo za Uturuki na surgery zimechangia yeye kufikia hapa. Anaitwa Manyema anasema Wema, lakini unataka tuseme tu ili mradi basi uanze kulia. Sawa bwana. Anaitwa Bibi Mshepo anasema hizo hips vipi tena? Hatari sana. Wema kazi ipo mwaka huu. Yeye Makorokocho anasema hapana jamani, kiukweli Tanzania Sweetheart umepoteza muonekano kwa huo mwili na ukinywa pombe hivyo ndio kabisa. Sasa unachokiona hapo kwenye mwili wa Wema Sepetu ni kama anashindwa kusimama na nini na vitu vingine vinaendelea, ni anaonekana akiwa amelewa. Unajua tena mambo ya mvinyo sehemu za starehe kama hizi, na imekuwa ngumu kwake hata kusimama na amelegea mwanzo mwisho. Gania Mpemba yeye anasema sawa. Anaitwa Zaina anasema sasa hicho kinachochomoza hapo kwenye hizo hips za Wema ni nini? Nafikiri ni shape za Wema ambavyo imekuwa inaonekana. Sasa anahoji eti ni kitu gani kinachomoza hapo pembeni au vipi? Anaitwa Esi anasema hips don't lie. Mipipi anasema akilewaga macho yake yanabadilika tokea zamani. Ukimtizama hapo Wema, nikwambie tu kwamba moja kati ya sifa nzuri bwana ya Wema, Wema ni mwanamke mzuri sana ukimtizama, ndio maana basi mpaka leo sisi tunasema huyu ndio Tanzania Sweetheart, yani tunajivunia. Lakini kiukweli kutokana na mambo ambayo zimetokea kwenye mwili wake huu ambao yuko nao sasa hivi, ni kama amepoa sana na huu mwili. Japokuwa yeye alisema anapenda sana anavyoonekana sasa hivi kuliko siku za nyuma. Kilichopo ni kwamba sisi tunajua kwamba hata kama atakuwa hapendi, hana namna ya kufanya kwa sababu tayari ndo mwili ambao yuko nao kwa sasa hivi. Kwa hiyo kilichobaki ni yeye kukubali tu na matokeo ya hivi ambavyo amebaki. Lakini pia unafahamu kuna namna ya kutanua mwili na vitu vingine vikaongezeka. Kwa hiyo inawezekana kweli akawa anapenda, sidhani kama angekuwa hataki basi angeenda kuongeza hizo hips na vitu vingine. Otherwise basi ameshaona madhara ya kufanya hizi surgery. That's why pia juzi kati uliona Mwana Love dada yetu akizungumza kwamba hakuna kitu kibaya kama kufanya surgery kwenye mwili kutokana na madhara ambayo yeye amekutana nayo, na amemrudia Mwenyezi Mungu, ameomba radhi pia kwa kumkosoa, kwa kumuumba vile ambavyo alikuwa. So Wema Abraham Sepetu inawezekana pia akawa na mapigo mengi. Namhurumia dada yetu kwa sababu yuko na stress. Pia tunafahamu namna gani amekuwa akipenda kupata mtoto, lakini ameongeza stress Nyingine hii ambayo ni kuhusiana pia na mwili wake ambao kila mtu amekuwa akiongea neno lake, mtazamaji wangu, au vipi? So nafikiri kwenye hili tutakuwa tunaelewana vizuri na tunaweza tukawekana sawa pia. Haya ndio nimekusogezea kwa siku hii ya leo, lakini pia unaweza ukamtia moyo dada yetu, au vipi mtazamaji wangu, kwa sababu katishana tamaa hai make sense hata siku moja. Naitwa Samba, niko press fulani hivi ambayo imechili upepo mwingi, lakini lengo moja ni kuhakikisha unapata kile ambacho unastahili. See you next time.